Mauti, uko Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nikulinganishe na nini Bwana Yesu? Nikufananishe na mwanadamu nani chini ya jua? Nasema unatosha mfalme, na utukufu ni wako Bwana, unatosha na unaenea ndani ya maisha yetu. Angalia wamama wanakuja mbele zako, wanarudisha sifa na heshima, wababa wanarudisha sifa na heshima, maana unatosha na unaenea Bwana. Asante kwa yale ambayo unayatenda Mungu. Asante kwa kutuinua tena, maana bila wokovu tusingejulikana. Wewe ni Mungu ambaye umetuonyesha njia ya msalaba. Asante kwa neema yako na upendo wako, kwa sababu upendo wako haulinganishi na mwanadamu. Wewe unaendelea kutuwezesha, endelea kutupigania Bwana. Zaidi ya yote Mungu, ulimwenguni kuna ziki, kuna vikwazo Baba, kuna vichongoma na jaribu. Mungu tutie nguvu, tumalize mwendo salama, utupe neema ya kutembea sasa na mapenzi yako. Kanisa nzima Bwana, tutazame msalaba wako, tuwe na hofu ya dhambi. Mungu wangu tusaidie. Asante Bwana Yesu. Zaidi ya yote Baba, utupe mwisho mzuri, ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Kwaya Ambasada watatupa wimbo mmoja, ni Injili. Naomba ndugu yangu uzingatie maneno, usizingatie kusoma danse au kusoma huyu amejipanga namna gani. Na kwa muda huo huo, kama kawaida yetu, tutaunganisha na kutoa sadaka. Kwa hiyo wahusika wa vyombo wataendelea kuzunguka na sote tuwe tayari. Karibu watumishi wa Mungu, na Mungu awabariki.
Siku ya Bwana inakuja.
Wapendwa, tuwe tayari, tuisafishe mioyo yetu, siku za mwisho za karibia.
Siku ya Bwana inakuja.
Wapendwa, tuwe tayari, tuisafishe mioyo yetu, siku za mwisho za karibia.
Siku ile na saa ile.
Hakuna aijuaye, hata malaika wa mbinguni, wala mwana ila Baba tu.
Siku ile na saa ile.
Hakuna aijuaye, hata malaika wa mbinguni, wala mwana ila Baba tu. Kama mfano wa mti, tawi lake likishachipuka na kuchanua majani yake, mwatambua mavuno karibia. Kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni mwenu. Kama mfano wa mti, tawi lake likishachipuka na kuchanua majani yake, mwatambua mavuno karibia. Kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni mwenu.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe, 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 kamwe. Wanadamu
Vizazi bila ya sababu, ili wapate fursa ya kutenda maovu yao. Watu wabadili jinsia, mwanaume kuwa mwanamke, ndoa za jinsia moja, utoaji mimba, watu wafunga vizazi bila ya sababu, ili wapate fursa ya kutenda maovu yao. Siku za mwisho za karibia, wanadamu wala baba hatohukumiwa, mahala pa mwana wala mme hatohukumiwa, mahala pa mke, kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Siku za mwisho za karibia, wanadamu wala baba hatohukumiwa, mahala pa mwana wala mme hatohukumiwa, mahala pa mke, kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe.
Hizi ni dalili,
Hizi ni dalili za mwisho wanadamu, chunguzeni njia zenu, isafishe mioyo yenu.
hizi ni dalili.
Hizi ni dalili za mwisho wanadamu, chunguzeni njia zenu, isafishe mioyo yenu,
Isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo,
isafishe mioyo yenu,
achaneni na dhambi,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo,
isafishe mioyo yenu,
safishe, safishe,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo yenu,
isafishe mioyo,
isafishe mioyo yenu,
achaneni na dhambi,
isafishe mioyo yenu,
isafishe
Bwana Yesu ashangilie tena kwa watumishi wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Yende mbele injili ye. Yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili ye. Yende mbele injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana yende mbele. Karibu Pastor Emmanuel, tuombe sadaka na mtumishi wa Mungu. Karibu.
Tuombe. Baba, tunalibariki jina lako, tunasema asanti tena kwa siku njema ambayo uliiweka mbele yetu. Tazama, mkononi mwangu nina sadaka ambayo ni matoleo ya wana wako, Bwana wangu, ninayainua mikononi mwako, acha uyabariki, uyatakase na damu yako Yesu Kristo. Mahali ambao waliyetoa, Bwana wangu, uende uzidishe. Na yule ambao hakupata nafasi ya kuchangia, Mungu wangu, ninaendelea kumweka mikononi mwako, endelea kumuzidishia, umupe nafasi tena, ili siku ambayo inakuja na yeye apate ya kuchangia, kwa kuwa haya ni moja ya kuonesha matunda ya kuwa wewe Mungu unaendelea kushughulika nasi na kazi ambayo yatakapoyafanya Bwana, tunaweka mikononi mwako. Enda umbariki vile mlinda hazina Bwana. Tunaenda kubadilisha maombi kwa ajili ya yule ambao uliandaa kwa jioni ya leo. Kila siku unakuwa mpya katika maisha yetu Bwana. Ndio maana tunamuinua mnenaji wetu wa jioni ya leo ambao uliweka ndani yake yale ambao dawa ya kuponya mioyo yetu Bwana. Atakaposimama Mungu wangu, acha yeye apotee, wewe Mungu mzima uonekane. Mpake mafuta yako, na sisi ambao tutakaposikiliza neno Bwana, acha yawe neno ya kuchoma mioyo yetu ili tupate kubadilika, ili siku ya mwisho tutarajie kukulaki Yesu Kristo. Asanti Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Ninafunga yale yote yanaweza kuwa makusudi ya Ibilisi Shetani kwa kupokonya neno hii yasipate kupata nafasi ndani yetu. Ninafunga na kuyaharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua kila sikio yapate nafasi ya kushuhudia kama Mungu amezungumza nasi. Uhimidiwe Mungu wetu kwa kuwa wewe ni Bwana. Tunakushukuru, tunasema asante. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na tukiamini. Amen.
Tushangilie sote kwa kupokea mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema injili yo, inasema injili ya Yesu, inaponya injili yo, inaponya injili yo. Ndio maana ninawa, ndio maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani kunaingia watu makundi mbalimbali, wote tunavaa makoti, tunavaa vitenge, tunavaa, lakini tunavalia juu ya mambo mengine, na kwa sababu tunavalia katika vitu visivyoonekana, na kwa kuwa Mungu ni Mungu ambaye anayeyaona yasiyoonekana, ndiye sababu kipindi hiki ni cha kwake mwenyewe, anaweza kusema na utu ambao usioonekana katika macho ya wanadamu.
Amen.
Ndio maana kuna wakati ambako injili ilikuwa ikipenya, mtu anaona mtu ulikuwa unamheshimu, mtu anavaa mabazin, mtu anavaa nini, anainua mkono, anasema mimi hilo neno ni la kwangu, mimi nakuaga mchawi, mimi nakuaga mfumu. Aliyokuwa pembeni yake anaruka. Kwa nini? Kwa sababu Nilimwangalia kwa macho ya mwili, lakini injili inasema naye katika utu usioonekana kwa nje. Watu wote kanisani, kila anayebatizwa anapewa certificat de baptême, na huwezi kumtenga, kumkataza kwamba akisema mimi ni mwana wa Mungu umkataze. Hapana, kwa sababu wewe hauwezi kumhukumu kumwambia wewe sio mwana wa Mungu. Lakini kama injili itapenya ndani yake, ye mwenyewe anaweza akatafuta nafasi yake akasema, kumbe mimi bado niliingiaga ndani ya maji, lakini sijawa mwana wa Mungu. Haleluya! Maana Biblia inasema wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika. Hawakukua, amewapa uwezo. Walipompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndiyo maana anaweza kuwa askofu lakini hajawa mwana wa Mungu, maana hajapokea ule uwezo wa kubadilisha aitwe mwana wa Mungu. Sasa kama ni askofu, kama ni evangelist, kama ni mama mwenyekiti wa kanisa, kama ni profete, prophetess, utamuitaje kwamba wewe, utamwambiaje kwamba hajakuwa mwana wa Mungu? Kuitwa mwana wa Mungu kuna matunda wala ishara zitaonesha. Moja, nitaisema moja. Yesu alipoitwa mwana wa Mungu, Biblia inasema kulikuweko mtu ambaye mapepo yalikuwa yanamfunga, yalikuwa yanamtesa. Maandiko yanasema alikuwa anajikata yeye mwenyewe, kisha kuliko kulala nyumbani yanaenda kumlalisha kumakaburi. Haimuui, lakini inamtesa, anajikatakata. Familia ilimfunga, lakini kilichokuwa ndani yake ilikuwa ni roho ya mauti. Ndio maana ilikuwa inamtoa asilale ndani ya nyumba, yende alale makaburini. Pamoja na kwamba anatembea, alikuwa na roho ya mufu, na mufu makao yake ni makaburini, anaenda kulala makaburini. Mtu kama huyu maisha yake ni ya kuteswa, kwa sababu mufu hawezi kuproduce chochote. Kila anachokifanya, kwa sababu yuko anime na roho ya mauti, hawezi fanya chochote. Haleluya! Sasa wakati roho ilipokuwa inamtesa huyu mtu, anajikatakata, hakuna aliyekuwa anamkata, alikuwa anajikatakata, inamtesa. Biblia inasema familia, ndugu, jamaa na marafiki walijaribu kumfunga, haikuwezekana. Lakini siku moja Yesu alipokuja, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Bwana sifiwe sana, alipokea kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Alipokuja, kitu kimoja kilichomuonesha kwamba ni mwana wa Mungu, mapepo ilipokuja, ilipomuleta yule ndugu kwa Yesu, tunaona Yesu alipofungua ule ndugu, pepo zilisema usitutupe, usituache twende ovyo, ututie ndani ya nguruwe. Nguruwe 2000 zilikufa juu ya kusove maisha ya mtu mmoja. Maana yake mwana wa Mungu, sinye ya mwana wa Mungu, anathamini maisha ya mwenzake. Haleluya. Nguruwe 2000. Yesu alituonesha sinye kwa ajili ya kusove maisha ya mtu mmoja. Alikubali nguruwe 2000 zife. Wakati roho ile ilikuwa inatawala yule ndugu, ilikuwa isamini maisha ya ule mtu, ilikuwa inamtesa, inamtesa. Hivi ndivyo roho, mtu yeyote anaweza ingia kanisani, lakini kama anatawaliwa na roho hii, roho ya kutesa maisha ya wenzake. Ndiyo maana walio wanaitwa wana wa Kanisani wote ni wana wa Mungu. Sumu makanisani inatoka wapi? Watu wanauana makanisani. Unasikia kuna mtu alikuwa anahubiri aseme kwa ile microphone walimutilia sumu. Viongozi wanapeana hela kwamba ule amshuti mwenzake. Wakristo wenyewe wanashetana. Mtu akitaka kujua udhaifu wa Mkristo mwenzake atapita kwa Mkristo. Sababu haujui thamani ya mwenzako, kwa sababu haujui thamani ya mwenzako, lakini kwenye mlango wako utasema mimi ni mwana wa Mungu. Na ndivyo kama vile hii siku mamitandao iko, mtu anaweka anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema mimi ni mwana wa Mungu. Unaandika, lakini maisha yangu na ya kwako yanashuhudia hatuko wana wa Mungu. Maana ukiwa mwana wa Mungu utasamini, ulimi wako utakuwa mzito hata kuweza kumwangamiza ndugu yako. Haleluya. Mwana wa Mungu. Na hiki kipimo hakuna mwingine anachoweza kukipima, ni Bwana mwenyewe. Wakati ambako mfalme Asuero alikuwa anatafuta malkia, hakuna mwenye alikuwa anamchagulia. Walipitisha wasichana walitoka kwa province 120, ni yeye mwenyewe alikuwa anachagua. Alipofika kwa Esther akasema huyu. Haleluya. Na sisi wote hapa Bwana ndiye anajua walio wake. Bwana ndiye anawajua walio wake. Mimi na wewe hatukupewa kazi ya kujaji wengine, lakini wakati injili inahubiriwa lazima ina communicate na wewe, utajijua mimi kumbe bado siyakuwa mwana wa Mungu, kwa sababu maisha ya ndugu yangu haina thamani kwako. Haleluya. Maisha ya ndugu yangu haijakuwa na thamani, ila mwana wa Mungu, mwana wa Mungu sinye yake, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Nguruwe 2000 leo ukienda kuangalia baskeli, kinga hii kinga kule kwetu inauisha mtu. Hiyo nguruwe Yesu aliamuru 2000 zilikufa, lakini kwetu huko kunyumba nguruwe moja, nguruwe moja, mtu anaweza kukupania nguruwe moja, wanakuua. Mbuzi moja inakuua. Mbuzi. Nilikuwa na pastere moja kule kwetu, tulikuwa naye mkambi, alikimbia munonantua. Sasa hapa nyuma nyuma anataka kurudia nyumbani. Alipotaka kurudia nyumbani alishapakiza, alilimaga kweli, Mungu alimbariki, akalima akalima, akaweka kila kitu. Sijawapa andiko, niko nawaambia kwanza kuandaa mioyo yenu. Akapakia makamio ya maharage na viazi alikuwa alibarikiwa kulima, vimtangulie nyumbani, yeye iko anakuja. Angali pale, mtu mmoja akakuja na baskeli. Mtu akakuja na baskeli na barua inatoka kwa ndugu yake wa kuzaliwa. Akasema, mwa hivyo vitu vya unapakiza usisahau kupakiza na sanduku ya kukuzika. Ukija hautalala. Na wanasema huyu mwenye alimtumia barua alikuwa mzee wa kanisa. Juu ya nini? Ule huyu mwenye alitaka kurudia ndio alikuwa kaka mkubwa. Huyu mdogo wakati kaka alikimbia, yeye ndio alibakia anamiliki vitu. Sasa wakati kaka anarudia, anajua kaka anarudia kwenye madaraka, shamba, anakubali kuua ndugu yake. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu akatoa pepo akawatupa kwenye nguruwe. Maisha ya ndugu yako ikoje? Ana valere gani mbele yako? Unasaminije maisha ya ndugu yako kama wewe ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo ndiyo maana usiigeige kufuata watu. Unaweza sema tuko naye kanisani, unaweza sema tuko naye hivi, unaweza sema anakuwa na ubiri, kumbe yeye hajawa mwana wa Mungu. Jijue mwenyewe, maana mbele za Bwana hakuna atakayetetea mwenzake. Na ndiye maana Asuero hakutumwa wa kumchagulia mwanamke, ye mwenyewe alitafuta. Kristo mwenyewe anajua bibi harusi wake. Haleluya. Kitabu kile cha Joshua, kitabu cha Joshua, tusome kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua sura ya 7. Yoshua sura ya 7 mstari wa 6 mpaka 12. Alafu Baba Dina kama atatusomea, Pastor Emmanuel asome kwa haraka, kisha Baba Dina naye atusomee Yoshua 8 mstari wa 20, kwa sababu muda unakwisha, nataka nikuunganisha ya mambo. Sema, soma 7 mstari wa 6 mpaka 12 na Yoshua 8, au mwalimu Ilondoka mtu atusomea, Baba Dina yuko kule nyuma.
Yoshua 7. Tunasoma Joshua sura ya 7 mstari wake wa 6 hadi 12 katika jina la Yesu Kristo. Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni. Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ngambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao?
Wanane, simama pale. Kisogo, kama neno linasema umempa adui kisogo, maana yake nini? Umefanyaje? Umegeuka, maana yake unamkimbia, si vile? Endelea.
Maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Amen. Soma pale 8, mwalimu.
Mstari 8:20.
8:20.
Tunasoma 8:20. Neno la Mungu linasema, kisha hapo hao watu wa Ai walipotazama nyuma yao, wakaona, na tazama, moshi wa huo mji ulikuwa unapaa juu kwenda mawinguni. Nao hawakuwa na nguvu za kukimbia huku wala huku, na wala watu waliokuwa wamekimbia kuenda nyikani wakageuka na kuwarudia hao waliokuwa wakiwafuatia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kichwa changu kinasema hivi: aliyekimbizwa anaweza akageuka kukimbiza na yeye. Yeye aliyekimbizwa, je, anaweza kugeuka na yeye anakimbiza? Nilizungumza, nilikuwa nakwambia juu ya wana wa Mungu. Ukiitwa mwana wa Mungu, watu wengi wanadhania ukiitwa Mkristo ni kuja Yesu amekufa kumsalaba, tayari ametununua, unaweza kuingia Mkristo ufanye vyenyewe unataka. Anayekwambia hivyo anakuangamiza, na wala we mwenyewe unajidanganya na utajiangamiza mwenyewe. Kila anayetaka kuingia ndani ya maisha ya wokovu, maana yake anaanza kuingia kwenye maisha mapya, maisha yenye kondisio ya kutembea katika njia ya Mungu. Gisi Mungu anataka, hapana gisi wewe unavyotaka. Haleluya. Gisi Jinsi wewe unavyotaka, kwa sababu njia ya mbali ya Mungu ina faida kuliko shortcut ya kwako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka, kutoka pale kwenye Misri mpaka kuingia Kanani ilikuwa siku chache, lakini Mungu akaamua kuwapitisha kwenye njia ya kuzunguka. Lakini katika njia ya mzunguko wa Mungu waliendelea wanaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yoshua anainuka baada ya Musa kufa. Mungu akamwambia maneno, akamwambia kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Mungu akamwahidi ahadi nyingi na akamwambia mahala pote mtakapokanyaga hapo nitakuwa nimewapa. Ya pili akasema ya kwamba aseme hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako, mimi nitakuwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Yoshua ni mtu ambaye, Yoshua na Musa ni tofauti. Yoshua alitembea na Mungu kwa njia ya vita usiku kama vile mchana. Kuko Wakristo generation ya wakina Joshua, vita ikiisha ingine inainuka, ingine ikiisha ingine inainuka, ingine ikiisha. Maana yake huyu ni mtu wa vita, lakini katika kila vita Bwana yuko pamoja na yeye, kama alivyomwambia Yoshua, sitakupungukia. Mungu akumwambia Yoshua aseme hautakuwa na vita, alimwambia mimi nitakuwa na wewe. Haleluya. Mkristo wa aina hii lazima aweze kujijua, asijichanganye, ajijua kwamba ni mtu wa vita, na katika vita vyake ni mpaka ahakikishe awe pamoja na Bwana, maana ushindi wake uko katika Bwana. Maandiko yanasema Yoshua akaanza safari, nitafupisha maneno, na Mungu akafanya mambo makubwa kwa kuvuka Yordani. Musa alipiga fimbo, Mungu akamwambia Yoshua, waambie makuhani waweke miguu kwenye Yordani, na wale wanabeba sanduku sake. Yordani ikapasuka, na Mungu akamtangazia Yoshua, nataka kuanza kukutukuza mbele ya macho ya Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Yoshua anafika Yeriko. Kwanza kabla hawajafika, Yoshua anatuma wapelelezi. Wale wapelelezi wawili walipofika kwa kahaba mwa Rahabu, Rahabu anawaambia wale wapelelezi, anasema hivi, tumesikia habari za Mungu wenu, na sisi wote kuanzia mfalme mpaka kwa mtu wa chini, mpaka kwa mtu wa chini, hakuna anayesalia na nguvu. Maana yake kabla Mungu hajafika, hofu ya Mungu ilishafika. Israeli hawajafika, Mungu ambaye alishatangaza hofu yake kule, wale watu wa Yeriko hawajaona wana wa Israeli, lakini hofu ya Mungu ilishaingia. Kwa nini? Walienda kwenye njia ya Mungu. Mungu akaonyesha muujiza wa ajabu kwa kuvunja ukuta wa Yeriko. Baada ya kuvunja Yeriko bila kugusa na mikono, wanaenda wanahama, wanaenda kwenye mji mmoja unaitwa Ai. Lakini katika vita vyao pamoja na promese za Mungu, Mungu alimwambia promese zangu ziko conditionnel kwa watoto wangu. Joshua, sihitaji muguse hivi, sihitaji muguse hivi, sihitaji mtembee hivi, sihitaji mfanye hivi. Bwana asifiwe sana. Na wakati walipokuwa wanatekeleza hivyo, maandiko yanasema Mungu alidhihirika. Na muda kitambo, maandiko yanasema wakaenda mji wa Ai. Joshua akatuma wapelelezi vile vile. Wale watu wakaenda mji wa Ai. Tulishapiga mji mkubwa Yeriko kwa muujiza wa ajabu. Wakaingia Ai, wakauzunguka, wakauona, wakaona ni kamji kadogo na watu wa mji ni wachache. Wakarudia, wakasahau kwamba nguvu zao haziko katika vita au idadi ya wajeshi, nguvu yao iko katika Bwana. Wakarudia wakamwambia Yoshua, seme Yoshua, haya tuliona Yeriko kuta zinaanguka, tuliona Yordani inapasuka hivi, kwa haka kamji tunatoka, usitume, usijihangaishe kutuma watu kupigana, usitume jeshi kubwa, tuma kama watu 2000 wala 3000. Yoshua naye akasikia, akatuma jeshi. Biblia inasema kumbe hawakujua, wakaenda wakapigwa, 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 Sikie kwamba wanakuja kutangaza ushindi, wakakuja kumwambia sisi ndio tumeponyoka, Israeli wameteketea. Yoshua kaenda akaita wazee wote, wakaenda wakalala mbele ya sanduku la Bwana, wakaanza kulia. Yoshua akasema, Mungu, ona tumepata habari kwa babu zetu kwamba wewe ni Mungu, hauna kivuli cha kigeugeu. Umetugeukaje? Ulisema hakuna atakayesimama mbele yetu. E Mungu, ahadi zako ziko wapi? Yoshua akaanza kutubu. Yoshua akaanza kusema. Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua, katikati yenu esheki, mimi ni Mungu sibadiliki. Katikati yenu muko zambi. Katikati yenu muko zambi, ndio imeziwia mkono wangu. Mungu akamwambia mambo, akasema mumeona, mumeiba na mumeficha. Lakini Mungu hakusema fulani amefanya. Ona huyu Mungu. Walio wengi wanaingia kwenye maombi, wengi wako na makontakti na watumishi wa Mungu, ili aache jambo ni mpaka aseme mtumishi aprofetize, asema Bwana wa majeshi, Mungu anasema ulilala kuhoteli leo, Mungu anasema uliiba leo, Mungu anasema ni utakufa katika ujinga wako, na Mungu yuko anakuangalia hivi. Mungu hakumwambia Yoshua fulani amefanya hivi. No. Mungu alisema kwa jumla. Lakini nampenda Mungu. Akamwambia msipokiondoa. Kwa maana yake Mungu anasema kutubu haiko solution. Tubu na kuacha. Akamwambia mpaka mkiondoe toka. Alimwambia Joshua toka hapo. Kama vile Wakristo tunafanyaga, hii tatizo aliondoki kwenye mlango wangu. Hivi niko siku 7, nakamata siku 7. Hii siku 7 siku nani? Naongeza zingine 7 za mafungo. Naongeza zingine siku 10 za Mungu anasema no! Joshua toka hapo kulala chini. Inuka. Inuka, ni simple. Ondoa chenye kiko katikati yenu. Acha blockage. Nini inasababisha blockage? Nini inayosababisha haviendeki? Ni nini? Unaijua. Unaijua. Mungu anasema acha mafungo, simama uondoe. Mumeona, mumeiba na mumefichika. Wakristo wa leo wanataka tufikie hatua Mungu atuelewe. Tunakuja kwa Yesu na vyetu vyote, mchanganyiko. Mafungo na irizi, maombi na irizi vinaenda. Utaniambia nini? Babu yangu alikuwa anafanya hivi. Mchanganyiko na watu wanakuwa wakali, ukiwaambia hivi havichanganyiki. Anakuambia mwana mko mnaomba Mungu wa Wayahudi. Mbona Waisraeli walikuwa hivi? Sikiliza, Waisraeli wanawajafika kumsalaba. Sisi ni Waisraeli tuliofika msalabani. Hatuchangamani, hatuchangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaingia na mizigo yao na mchanganyiko ndani ya makanisa, ndani ya wokovu. Tabia ya mtu haibadiliki mpaka anataka Mungu amwaki, Mungu amuelewe aseme basi nifanye haya. Mungu sio kama vile ambako sisi tunasemaga ni mtoto niliyemzaa, basi nifanye haya. Mungu sio hivyo. Ukikataa haendi na wewe na utakiona cha mtema kuni. Na Waisraeli hawakujua ya kwamba shetani haendi mbali na wao. Kilichokuwa kinamtisha adui asiwaingie ni pale walikuwa adui alikuwa anakuta ukuta wa Mungu uko pamoja na wao. Huyu ndugu yangu, vita haviko mbali na wewe. Shetani anashindwa kwa sababu wakati uko na connection na Mungu anakosa mlango, lakini kitu anachokifanya ni kukuvizia apate nafasi, occasion, kama utamwacha Mungu. Daniel alijua haya maisha. Wakati walimwambia muache Mungu aabudu miungu, hawakumwambia aache Mungu miaka yote, maisha yake yote, walimwambia 30 jours. Shetani alijua Daniel akimwacha Mungu mu 30 jours tutamaliza operation. Lakini Daniel alisema hivi, mimi hata sekunde 30 sina ya kumwacha Mungu. Maana alikuwa anajua. Soma Biblia yako kitabu cha Daniel, aseme walikuwa wanapanga wakashindwa wafanye nini? Wakasema bila kumpa Daniel, pasipo kumpata kwa njia ya Mungu wake. Maana yake walikuwa na vitu vyenye kila wanafanya vinashindikana. Kila tumpate aje mpaka tumtenganishe na Mungu.
Akawa akakuwa akasimama. Akasimama. Na hata wakati iliposhindikana, mfalme mwenyewe aliyetoa ruhusa kwamba Danieli atupwe ndani ya tundu la simba alikuja akasema hivi, Danieli, ule Mungu unayemtumikia atakuokoa. Hakusema aseme anaweza, alisema atakuokoa. Maana ulimwengu wa giza uliona aseme tumefanya ndia, angetupa hata 30 seconds. Hivi ndivyo Wakristo wengi, generation ya wakina Joshua, haujijui, unataka kujichangachanga na wengine, haujijui kwamba uko mtu wa vita, maisha yako yanafuatiliwa, adui anakuwinda, unajua kwenye Mungu alikutoa, unazania shetani hayakufa, ile mapepo hayakufa, ingali inakutafuta. Ndiyo maana unapatia shetani nafasi 30 seconds, dakika 20, dakika 30, unasema na mimi niko mwanadamu, kumbe ujue umefungua mlango, anapanda ndani mbegu, utakuwa kuiona baada ya miaka 10, miaka 15. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unapaswa kuwa serious ukishamjua Yesu, usibadilike, usitoe hata 30 seconds. Israeli wakatoa muda, kumbe adui alishaona, bakapigwa. Lakini namshukuru Mungu aliwaambia msipokiondoa. Mungu anasema njia ni hii, mkiondoe. Aseme mulichanga na vitu, mulichanga. Mungu hataki mchanganyiko. Mkristo unafunga ni kweli, lakini mchanganyiko, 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 mchanganyiko. Maombi unataka, machale unataka wakuchanje. Maombi unataka, mafungo unataka, na mitungi huko nayo hauyavunja. Hey! Mchanganyiko. Sasa ukipona nani utukufu? Anasema utukufu wangu sitagawa na mwingine. Ni mitungi, ni machale, ni mairizi, Mungu sengante na Mungu. Wengine wanasema Mungu anasema ujisaidie na mimi nitakusaidia. Injili ya wapi? Kuvunja tabia zote. Nimetoa hii ya mambo ya uchawi, niko nakwambia tabia zote za ulimwengu wa giza Mungu achangamani nazo. Lazima tunaenda kuanza maisha mapya, tuitwe wana wa Mungu. Haleluya. Akasema msipokiondoa mumelaaniwa na mtapigwa. Biblia inasema Israeli, Yoshua akaanza sensa, sitaenda kwa mbali, akaanza kutafuta yule aliyefanya. Mungu Akani, kulikuwa mtu anaitwa Akani, akaona wanaanza umoya umoya, huyo iko tu, iko tu, iko tu, watu wanakufa kwa ajili yake. Akani, Akani wa familia yake, Akani wa ndoa yake, Akani wa wazazi, Akani anayefungua mlango kuingiza adui ndani ya nyumba. Iko tu. Yona wakati meli inapata shida, aseme walikuwa wanatafuta solution na yana lala. Kuko watu shida inaingia ndani ya nyumba na anajua ndio chanzo, lakini anasema tufunge, tutafunga. Na wewe unajua kama uko chanzo unafungulia adui mlango. Akani. Yoshua akafanya kwa ufupi, akakuya kufikia Akani ndio alifanya. Na moyo wa Mungu ulikuwa kurizika kusema nini? Mpaka muondoe. Kuondoa ni nini? Walimuua Akani na familia yake yote. Mungu akarizika. Sikwambii kama Mungu anarizika kwa kufa, lakini katika Agano la Kale linaonyesha kwamba solution Mungu alikuwa anasema aliyeleta hiki aondolewe ili tena mimi nirudie katikati yenu. Bwana asifiwe sana. Walipomuua Akani, sikiliza. Sikia. Nuhu alipojenga safina hakujenga kwa akili yake. Plani yote Mungu alimupa. Musa alipojenga hema, Mungu alikuwa anamwambia sema ujenge sawa sawa na yale maono niliyokupa. Plani yote Mungu ndiye alimupa. Wakati Paulo anataka kwenda kuhubiri Injili, aseme Roho wa Yesu akamkataza. Maana yake ni Mungu alikuwa anasema sitaki muingize akili yangu, plani ni ya kwako. Mbele walienda bila Mungu kwa sababu walienda na vitu wakapigwa. Walipokuja Wakamuua Akani. Sasa sikia gisi Bwana alivyo. Sikia gisi Bwana alivyo. Mungu akasema, Yoshua, kile ni maagizo yangu mmeyafanya. Sasa mrudie kule kule mlikoshindwa. Ila sasa hivi gawa kundi hizi, kundi ngapi? Kundi moja mwende mjioneshe kwa maadui. Kundi nyingine wavizie, watabakia nyuma. Sasa kundi la kwanza likaenda, maadui walipowaona wakasema, zile mboga zinakuja. Mungu akamwambia Yoshua, uwaambie wasipigane. Wakati ambako wale maadui wa Ai watakapowaona, mfanye kwamba mko kama ile ya kwanza waliwakimbiza, mgeuke, mkimbie. Kuna kitu nataka kufanya. Walipowaona zile mboga zetu zinakuja, wakageuka, wakakimbia. Walivyokimbia, Mungu akamwambia Yoshua, si aseme wale waliobakia nyuma ya mji wale, wakati utaona. Sasa Mungu akagusa kuanzia kwa mtoto mpaka mzee wa wale mji wa Ai, maadui, kusibakie mtu, wote wakakimbia nyuma ya Israeli. Kamata, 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 kamatao, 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 wakaenda, mji ukabaki. Kitu Mungu alikuwa anatafuta. Walipokwenda, Mungu akamwambia Yoshua, sasa inua mkuki juu, sinye ya kuwaambia wale wanabaki nyuma. Wale maadui walifuata Israeli hivi. Wale waliobaki nyuma sasa, maadui walishatoka mjini. Wale waliobaki nyuma, wakati mkuki ulipoinuliwa, maana yake aseme choma mji. Wakachoma mji. Wale maadui waliokuwa wanakimbia Israeli, nao Mungu alikuwa aliwapa sinye, mtakapoona mji umechomwa, msikimbie tena. Msikimbie, mgeuke muwakimbize waliowakimbiza. Haleluya! Walipowakimbiza hawakujua kwamba, wakasema zile mboga zetu, hawakujua kwamba tayari wameshapatana na Bwana, wameshatengeneza, wameshakitoa. Israeli walipoona moto wakageuka. Biblia ile ulisoma wanasema hivi, aseme wale maadui ndio walianza kuona moshi ulipopanda kabla Israeli haijafaa kitu, nguvu zikawaishia. Sijui kisi ulisema. Nguvu ziliwaishia. Kwa nini? Kwa sababu Israeli walikuwa wanapigana, Mungu anawapigania. Na maadui walikuwa na miungu ya njoo ilikuwa inabeba force yao. Kwa hiyo Mungu anasema msiguse kwanza maadui, mguse force yao. Sasa force yao, miungu yao yenyewe walikuwa wanatabikia mbele ya kwenda kwenye vita, ilikuwa ndani ya nyumba. Miungu ilipoguswa, ilipounguzwa, wale watu wakaishiwa nguvu. Israeli ikageuka, ikaanza ikawafata, ikawafata. Mwana wa Mungu, uko hapa unateseka, uko hapa unateswa, lakini nakwambia ukilisikia neno la Mungu, aliyekimbizwa atageuka kukimbiza. Anaweza, sikiliza, unayesema anakuikalia kwenye shingo, anayekuonea, anablock maisha, anaweza kahama state, anaweza kahama quartier, kwa sababu unasimama na Mungu. Ukisimama na Mungu, ukisimama na Mungu, aliyekimbizwa anakimbiza. Kwa nini? Kitabu cha Zaburi kinasema hivi, Zaburi ya 60 mstari wa 12, kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa, nawe Mungu utawaseta maadui chini ya miguu yetu. Aliyekimbizwa sasa akakimbiza, maji na shanje. Haleluya! Waliokuwa wanasema kamata, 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 wakashusha mikono, wakaishiwa. Waliokuwa wanaambiwa kamata, hivyo ndio wakageuza kamata, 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 kamata. Kwa nini? Israeli walikuwa nyuma, Mungu anawatangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hataki kukuangamiza, lakini Mungu anataka utembee na yeye. Mungu hataki mchanganyiko. Mungu hataki mchanganyiko. Hakuna uchawi wala uganga kwa Israeli, maana Mungu. Soma Biblia kitabu cha Danieli. Aseme wakati mfalme alipomuinua Danieli, alimpa Danieli atawale na wachawi. Unadhani hawakumjaribu? We, yende achukue nafasi ya wachawi, yeye ndio awaongoze. Lakini aliyekuwa ndani yake alikuwa mkuu kuliko aliyekuwa ndani yao. Acha mchanganyiko.
Acha kuchanganya mambo. Acha maisha ya kusema mbona na wale walifanya. Wewe kama ni Joshua, unajijua kwamba uko mtu wa vita. Maisha yako yanafuatwa na vita. Waache, waache. Shetani hawezi kukupiganisha mtu mwenyewe asiyejua thamani yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue. Kitabu cha Wafalme wa Pili utaona kwamba wakati Israeli mpaka wanaanza kukula watoto, wamezingirwa mpaka wakaanza kukula watoto, lakini Mungu akainua wenye ukoma wanne, wenye ukoma wanne wakaanza kutembea. Nani alishagaona wenye ukoma? Wenye ukoma hawawezi kutembea hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi. Kule kuko arme, mashar de combat, manini manini, lakini ile mwendo wa wenye ukoma, Biblia inasema Mungu alikuwa anakamata wakifanya hivi, anasikilizisha kama ni milipuko ya mabomu. Maadui wakafanya nini? Aseme wakakimbia, wakaacha chakula. Waliokuwa wamezingirwa, waliokuwa wamekimbizwa, sasa wanakimbiza. Ninaomba Mungu akupe neema ya kuacha hicho chenye Mungu anagaili, kwa sababu Mungu ameona kuonewa kwako, kwa sababu Mungu ameona. Mungu anataka aliyekimbizwa yeye akimbize, yeye akimbize, yeye akimbize. Matabiri ya kusema hama hii nyumba, hama na pale. Nakwambia shetani ni ulimwengu wa roho. Kibambazi hakimziwii, kitakachomziwia akute uko na presence ya Mungu. Mimi sikukatazi kama Mungu ndio anakuambia hama state, hama nyumba, sikukatazi, msinibebe. Lakini ninachotaka nikwambie, kuhama quartier haimaanishi kwamba unamkimbia shetani. Ni ulimwengu wa roho. Kitakacho kukupatia valeur, aliyekimbizwa sasa na yeye akimbize. Haleluya. Tumesikia watu waseme akipiga maombi, anapiga maombi, unaona mtu anakuja, waona tukoseshaka amani. Hama, mimi si hama, wewe hama. Kwa sababu si mimi kukupa kisogo. Mungu alishangaa, mnawapa kisogo. Ndio maana Paulo anasema, Wagalatia, nani aliwaroga? Nani aliwaroga? Ilikuwa neno ya kudharau. Mwe Mungu ndani yenu, nani aliwaroga Wagalatia? Maana yake mmemwacha Mungu. Wakristo wengi siku hizi wanapenda matabiri, umerogwa, umerogwa. Sasa nimerogwa, nipe dawa. Niambie njia nilikuwa nakimbizwa, niambie kisi nigeuke. Ya, nigeuke, nigeuke nimkimbize aliyekuwa ananikimbiza. Bwana asifiwe sana. Ugeuke. Badilisha maisha yako, badilisha maisha yako mwana wa Mungu. Badilisha, samini maisha ya ndugu yako, ujulikane kama uko mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu achangamani. Mtoto wa Mungu achangi. Biblia inakataa, Mungu sio wa mchanganyiko. Mungu sio wa mchanganyiko. Hapa Mungu, hapa shangazi. Naomba lakini na shangazi yangu alikuwa anafanya hivi. Na ndiyo maana wako watu wamejawa mafungo na vifungo, lakini bado ni wachawi. Nasema ni wachawi. Sisemi mwe mko wazuri. Nasema wale wenyewe wako wanaangalia ku TV. Ninasema ninajua chenye ninamaanisha. Haleluya. Na mtu aliye na Mungu aliye hai, mtu aliye na Mungu aliye hai, maana mwenye kuwa ndani ya mchawi ni roho ya mfu. Aliye ndani ya Kristo ana roho ya uhai. Kwa hiyo lazima ukimfuata sana atakuzika, atashuhudia anterema yako. Oho. Tuokoke tufike kumsalaba. Mungu achangamanikane. Aliyekimbizwa ni wakati wa kukimbiza. Yatosha kumupa adui kisogo. Yatosha. Ulikuwa Aurora hivi kuna tafuta uende Denver. Ulikuwa Yosemite unasema naona nafikiri Havana hakuna wachawi. Na wane pale ni wachawi. Wengi wanasemaga Warundi, Wakongomani, hivi hivi. Na wane pale ni wachawi.
Labda uende umwambie huyu Biden kama akutafutie mwingine. Tulikuwa tunaenda huko tulikuta kuwa kimwingine kimoja, hakuna watu bakupatie hapa. Uchawi huko ni ulimwengu wa roho. Dawa moja, Kristo ndani yako. Kristo ndani yako. Nani anablokia maisha yako? Sikiliza. Uombapo na unamchanganya Mungu, unaondoa maumivu. Lakini Mungu hakutaka kuondoa maumivu kwa Waisraeli, alienda kung'oa mzizi. Ndiye maana Mungu hakugusa maadui, aligusa kwanza chenye kinawapa jeuri maadui. Maadui walipoona mzizi wao umeugua, mzizi wao umekata. Ulisoma hayo baba? Usisome tena. Walipoona moshi ilikuwaje? Israeli iliwagusa. Force yao ilikuwa wapi? Walisema chenye kilikuwa kiliwapa nguvu kimefanya nini? Mungu akushughulikie, apige. Ikiwa ni kundi, ikiwa ni nini, Mungu wewe hutawaombea laana. Haiko Israeli iliomba laana. Lakini Mungu aliposimama alisema, okay, mumetengeneza, mumenirudilia. Mweye mlikuwa mnaenda kupigana msiyojua. Wao wako na force na nyinyi lazima muondoke na force. Force contre force. Haleluya. Miungu na Mungu aliye hai. Mwe mnaenda kupigana na wenye kuwa na miungu, lazima mwende na Mungu. Mulienda peke yenu. Acha maisha ya Ukristo wa kubembelezwa. Ukijijua uko na vita, tangamana na Mungu aliyekimbizwa apate na yeye kukimbiza. Tusimame. Bwana Yesu, Mungu uliye hai, ninaweka kanisa mikononi mwako. Bwana, neno hili ni la kwako. Umetuomba tutoke kwenye maisha ya mchanganyiko. Tusikuchanganye wewe Mungu. Hauchanganyiki. Unataka tuitwe wana wa Mungu, wana wa Mungu. Kristo alipokuwa chini ya jua, alipoitwa mwana wa Mungu, kwanza alitafuta furaha yako. Pili, alithamini maisha ya mwenzake. Alithamini maisha ya mwanadamu. Bwana, naomba utusaidie. Sio kufunga na kuomba ambako ulinituma leo. Umesema tuondoe kilicho katikati yetu. Mama huyu anajua, baba huyu anajua, binti huyu anajua ni nini ambayo inamziwia, na hauwezi fanya chochote. Maombi na mafungo ya Yoshua haikukugeuza. Ulimwambia Joshua, usitaabike, wewe ondoa tu uone. Mungu anataka uondoe na mimi niondoe. Bwana anataka atutangulie, atupiganie. Nani anaziwia maisha yako? Nani anakutaabisha? Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akupe moyo wa toba, Mungu akupe moyo wa kugeuka, Mungu akupe moyo wa kutubu na kuacha, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana watangulie, mubarikiwe kwa neema ya Mungu. Amen. Makofi na vigelegele.